Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa sasa tulikuwa tuko kwenye harakati kwa ajili ya kuinunua timu ya Ruvu Shooting ambayo ilikuwa inacheza ligi daraja la kwanza. Timu ya Ruvu Shooting iliyopo Pwani, tumeinunua timu hiyo, na baada ya kuinunua timu hiyo sasa rasmi tunaipa timu yetu iliyokuwepo hapa mkoani Iringa, maarufu kwa jina la Lipuli, ndio tunaipa nafasi hiyo timu ya Lipuli. Lakini nafasi ambayo ilikuwa inachezwa na timu ya Lipuli itapewa timu yetu maarufu pia ya hapa Iringa, timu ya Wanderers. Tumefanya hivyo baada ya majadiliano marefu baina ya viongozi wenyewe wa Wanderers, viongozi wa Lipuli, chama cha mpira wa miguu mkoa na chama cha mpira wa miguu wilaya, na tumefikia makubaliano hayo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, naomba tuichukue taarifa hii sasa kama taarifa rasmi kwa niaba ya viongozi hao ambao nimewataja, na nichukue nafasi hii sasa kuwaomba Wanairinga wote kuanza kuzisapoti timu zetu hizi mbili pamoja na timu nyingine zilizopo hapa mkoani Iringa, ili sasa tunataka kuona mpira ukichezwa hapa kwenye ardhi ya Iringa. Tunatamani kuliona jambo hilo na tunaamini Wanairinga wote watafurahia taarifa hii, na timu yetu ya Lipuli imetuhakikishia kwamba itaenda kufanya jitihada kubwa sana ya kucheza ili iweze msimu ujao icheze ligi kuu, na timu yetu ya Lipuli ya Wanderers nayo imetuhakikishia kwamba itaendelea kufanya vizuri. Kwa kifupi sana sana ndugu zangu, hiyo ndio taarifa ambayo tumewaiteni hapa ili tuweze kuchukua, na tuwaombe kwa kweli muweze kuitoa kwa Wanairinga wote na Watanzania wote kwa ujumla. Swali la kwanza, timu hii ameinunua nani? Timu hii wameinunua wapenzi, mashabiki, kwa ujumla imenunuliwa na wananchi wa Iringa. Sisi kama viongozi, kwa maana ya mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi kama mstahiki meya, tumeendelea kucoordinate jambo hili kufanikiwa. Ni wazo ambalo limetokana na sisi, lakini tumeshirikishana na wadau mbalimbali ambao ndio wamelifanya jambo hili hapa kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kwa nini Lipuli tumeipa? Kwanza ndio timu ambayo kwa sasa ilikuwa inacheza daraja la pili. Ndio timu ambayo sasa kwa hapa kwa level yetu kimkoa ndio ipo juu, na timu iliyokuwa inafuatia kwa level yetu kimkoa kwa maana ya ni timu ya Wanderers. Kiumaarufu timu hizi mbili kwenye mpira wa mkoa wa Iringa ndio timu ambazo zipo juu jambo hilo. Lakini kwa asili hizi timu zote ukiacha sasa huu utaratibu wa kwamba zinamilikiwa na zina wanachama na nini, kwa utaratibu uanzishwaji wake timu hizi zote mbili ni timu za wananchi wa Iringa. Kihistoria timu zote hizi ni timu za wananchi wa Iringa.
Kwa jina naitwa Ramadhani Maano, ndiyo mwenyekiti wa klabu ya Ruvu Shooting kwa sasa. Tumepokea timu kwa sababu tumepewa timu na kwa sababu tumeaminiwa. Kwa hiyo nina imani kwamba imani ambayo wameionyesha manispaa na uongozi mzima wa mkoa wa Iringa, hali kadhalika wadau na wapenzi wa mpira wa miguu katika mkoa wa Iringa wameshirikiana kuhakikisha kwamba timu inapatikana na wakaangalia kwamba ni kina nani ambao wanaweza wakatusaidia kuhakikisha timu ina maintain jina na hali kadhalika inabaki eza kwenye daraja lile au kwenda hatua moja mbele. Tunaposema hatua moja mbele, ina maana ni kuelekea ligi kuu. Kwa hiyo pamoja na muda mfupi ambao umesalia, isingekuwa busara kuwakatalia. Kwa hiyo ni waombe wadau wa mpira wa miguu watuamini, tofauti zilizokuwepo naamini kabisa hazitakuwepo, na watuunge mkono kuhakikisha kwamba hizi siku mbili zilizobaki basi tunaweza kusajili timu ambayo itatuwakilisha kuhakikisha kwamba tuna maintain nafasi hiyo. Kwenye upande wa usajili mpaka saa hizi tulikuwa tunajaribu kuwasiliana, ni kwamba klabu ya Ruvu Shooting Tayari ilishafanya usajili wa wachezaji na imekamilisha. Bado nafasi chache ambazo tunakwenda kuziangalia kwa key player wetu ambao tulikuwa nao kwenye daraja la pili. Tutaangalia namna gani tunaweza kuwapeleka kuhakikisha kwamba wanasajiliwa na tunaendelea nao. Na wachezaji wengine ambao klabu ya Lipuli tulikuwa tumewasajili, basi wale wachezaji watakuwa ni mali halali ya African Wanderers, nao wataangalia gepu ambao kama kuna magepu basi nao watajazia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.